Tuko hapa, kilichotuleta hapa kikubwa, pamoja na kutoa elimu kuhusiana na majukumu ambayo mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inafanya, lakini vile vile kikubwa kilichotuleta hapa ni kutoa elimu kuhusiana na matumizi salama ya kemikali. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu uchimbaji wa dhahabu au uchimbaji wa madini unaendana na matumizi ya kemikali, na sisi tukiwa kama wadhibiti wa kemikali tunahusika moja kwa moja kwenye kutoa elimu ya usimamizi na matumizi sahihi ya kemikali hizi. Kama tunavyojua, mkoa wa Geita ni mkoa wa dhahabu, na dhahabu ili uipate inapitia mchakato ambapo kemikali inatumika kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kwa ufupi, naweza kusema unapokuwa unalipua miamba ili upate mwamba wenye dhahabu, unatumia kemikali ambayo inachanganywa na vitu vingine ili kutengeneza vilipuzi, na hivyo unaweza kulipua mwamba. Ule mwamba utaendelea na process nyingine ikiwemo kusaga, ikiwemo kupata kitu ambacho ni laini, unga ambao ni laini wa mwamba ule. Lakini mwishowe unapotaka sasa ipate dhahabu, ni lazima unachanganya kemikali mbalimbali zikiwemo tindikali kwa maana ya acid, strong acid kama sulfuric acid, lakini vile vile unatumia kemikali ambazo zinakamata dhahabu kwenye huu mchanganyiko, hasa kemikali ya sodium cyanide. Lakini kemikali hizi sasa ni kemikali ambazo ni hatarishi na ni sumu. Sio sumu tu kwa binadamu, inaweza kuwa sumu kwa wanyama, sumu kwa binadamu na sumu kwa viumbe vingine. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba basi upatikanaji wa hiyo kemikali, matumizi yake kwa wachimbaji, usafirishaji wake unafanyika katika njia ambayo ni sahihi.
Nimejifunza kimoja kwamba huwa tunatumia kemikali moja inaitwa mekri au zebaki, huwa tunaitumia tu kwa kuishika, kumbe ina athari. Nilichojifunza ni kwamba kumbe kuigusa ile kemikali inaweza ikakusababishia kansa. Baada ya kupata hii elimu, nitaenda kuwaambia wajaribu kuwa wanatumia kinga, kuvaa gloves kwa ajili ya kujikinga hii zebaki isiingie kwenye mwili wao. Wito kwa mamlaka na washauri wawafikie hawa wachimbaji wadogo wadogo, wawape elimu.